Ni kwa nini chakula kinaharibika? Nini chanzo cha uharibifu wa chakula na ni njia gani tunaweza kuzuia uharibikaji wa chakula hasa kwenye bidhaa zilizosindikwa? Kujua zaidi, endelea kuangalia video hii. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu foodprocessing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata update kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea ni kwa nini chakula kinaharibika, nini chanzo cha chakula kuharibika na ni njia gani tunaweza kuzuia chakula kuharibika hasa kwenye bidhaa zilizosindikwa. Video za mwanzo mbili niliongelea kwanza kwa nini tunafanya foodprocessing na vile vile nilishaongelea kuhusu njia za usindikaji wa vyakula. Na tunajua kwamba dhamira kuu ya kufanya foodprocessing ni kwamba tunataka kuongeza uhai wa kile chakula. Sasa jinsi ya kuongeza uhai wa kile chakula ni kwamba tunataka kile chakula kisiharibike mapema kuliko ule muda. Yaani mfano kama chakula kilitakiwa kiharibike siku 3, tunataka labda kiharibike labda ndani ya miezi miwili mitatu. So ni lazima tujue ni kitu gani kinasababisha uharibifu wa kile chakula ili tuweze tukakabiliana na hivyo vinavyosababisha chakula kuharibika na tuweze kusindika kile chakula na kiwe kina uhai wa muda mrefu, yani shelf life ya muda mrefu. So tukianza, nini maana ya au tunasema food spoilage au nini maana ya kuharibika kwa chakula? Food spoilage ni pale ambapo chakula kimekuwa sasa hakiwezi kutumika na mtumiaji, yani either mtumiaji akikitumia either kitamletea madhara au hata katika muonekano hakiridhishi kwa mtumiaji. So pale tunasema kwamba kile chakula kimeshaharibika. So ni nini vyanzo ambavyo vinaweza kusababisha chakula kuharibika? Mainly ziko 5, nitajaribu kuzi discuss moja baada ya nyingine ili wakati tunasindika. Katika ile video niliongelea njia za usindikaji, ukishajua ni kitu gani kinasababisha hii bidhaa kuharibika, unajua ni njia gani utatumia, kwa sababu kuna bidhaa zingine zinaharibika labda kwa kutumia ABC, zingine zinaharibika na DNA. So unajua kwamba njia ya usindikaji ni ipi, na njia hata ya uhifadhi wa kile chakula itategemea na chanzo ambacho kinaweza kikafanya ile bidhaa kuharibika. Sababu ya kwanza ambayo tunasema inaweza kupelekea chakula kuharibika ni microbial spoilage, yaani uharibifu wa chakula kutokana na vimelea, yaani microorganism, kwamba hawa wadudu wakiingia kwenye kile chakula either wanakiharibu au mtumiaji akikitumia kinaweza kikampa madhara, kwa sababu tunajua kwamba vimelea kuna vingine ambavyo sio rafiki kwenye miili yetu na tukila tunaweza kupata magonjwa, na sometimes hata ukiwa na case kubwa ya food poisoning unaweza ukajikuta mwisho wa siku kuna wengine wamepoteza hadi uhai wake. So ni lazima tujue ni hivi vimelea vinaenda kufanya nini na hali ambazo zinapendelea, ili ujue kwamba kama huyu kimelea hiki anapendelea hali hii, basi unaibadilisha ile hali ili kuzuia ukuaji wa kile kimelea. So kwenye microbial spoilage inasababishwa sana sana na vitu vitatu. Ya kwanza ni bacteria, ya pili ni yeast ambao ni aina ya fungus, ya tatu ni mold ambao mold ndio hiyo inajulikana sana sana kama kuvu. Tukianza na bacteria, bacteria wenyewe wanapendelea vitu viwili. Wanapenda kwanza hali ya unyevu unyevu, ndio maana unakuta bidhaa ambazo zina majimaji sana, mfano kama juice, maziwa, mayai sana yanaathiriwa na hiki kimelea, yani bakteria. Na pili, bakteria wanapenda hali ya ujoto.
Unakuta bakteria wengi wana survive kuanzia joto la nyuzi 5 mpaka 60, yani hali ya uvuguvugu fulani, na wengi wanakuwa katika nyuzi joto ya 37. So unakuta bakteria wao wanapenda vitu hivi viwili, na bidhaa ambazo zinahifadhiwa katika hali hizi unakuta mara nyingi zinaweza zikaathiriwa na hiki kimelea. Sasa bakteria yeye hapendi nini? Ili tujue ni jinsi gani tunazuia. Bakteria hapendi hali ya uasidi, yani bidhaa ambayo ina tindikali. Hicho cha kwanza. Cha pili, vile vile nyuzi joto chini ya ile 5 au mpaka 60 unakuta mara nyingi bakteria hawawezi mfano kama ukipita nyuzi joto 60 au mpaka 100 unaenda kwamba unaenda kuwaua, lakini ikiwa chini ya ile nyuzi joto 5, let's say iko katika nyuzi joto negative 1, unakuta wale bakteria kama wapo hawawezi kukua kwa sababu ile hali hawairuhusu. So ili tuweze kuzuia chakula chetu kiathiriwe na hii hali ya kimelea, aidha bidhaa yetu iwe katika mfumo wa acid, yani tuiongezee either tindikali, au unakuta kuna matunda mengine kiasilia yanakuwa yana acid fulani, yani matunda kama machungwa, kama ndimu, kama nanasi na kama kauchachu fulani hivi, so yao yanakuwa tayari yapo katika mfumo wa acid. Sasa kwenye upande wa niliongelea kwamba joto hawapendi bakteria. So kitaalamu zaidi, kama chakula tayari kina acid, yani chakula kama hizi juice au nini, ukihit, yani ukizichemsha mpaka katika nyuzi joto 100, ni unakuwa mara nyingi umeshaua vile vimelea vya bakteria. Lakini mfano kama kile chakula hakipo katika mfumo wa acid, yani kipo tu cha kawaida, kidogo utabidi uongeze hali ya ujoto na kidogo muda wa kuchemsha utazidi, na mara nyingi inakuwa kuanzia 110, 116 hadi mpaka 121, na dakika zinaweza ikawa 5, 6, 7 na kuendelea hata mpaka 30. So inategemea na bidhaa ambayo unasindika. So mara nyingi unakuta kwenye hizi bidhaa ambazo kama matunda, kama juice ambazo tunataka to fight against bacteria, yani hatuwataki bacteria, mara nyingi unaweza kuta tunachukua vitu ambavyo tayari vina acid au tunaongeza acid wenyewe, kama kutumia ile ndimu ya chumvi, citric acid, wengine wanatumia ascorbic, ili tu ile hali ya acid, kwa sababu tunajua bakteria hawapendi hayo mazingira. Kimelea cha pili ndo hichi ambacho tunasema ni yeast, ambao ni jamii ya fungus, ambao mara nyingi yeast ndo hii amira yako, ambao ikichanganywa labda amira yenyewe inaenda kutumika kutengeneza wine kwenye mikate, ikichanganya ndo inatengeneza ile pombe na carbon dioxide. Lakini sasa kwenye ukienda kwenye upande wa amira wao ili kuzuia ile hali ya amira kukua, inatakiwa kwamba bidhaa yako iwe na sukari kuanzia 66, yani pasenti ya sukari. Kama video ya mwanzoni niliongelea kuna technique hapa ambayo nilisema technique ya usindikaji tunasema ni high sugar concentration, yani tunatumia sukari nyingi. So sukari nyingi nao inasaidia kwenye upande wa kuepusha vile vimelea. So kwenye upande kama unataka kupigana na hii kimelea cha yeast au fungus, ni kwamba sukari inabidi iwe zaidi ya 66 na yani pasenti 66, au iwe ni katika hali ya acid ambayo tunasema acetic acid, yani vinegar ya 0.5. Ndio maana wakati tukiwa tunatengeneza wine, tukitengeneza wine tunaangalia pasenti ya acetic acid, kwa sababu acetic acid inatengenezwa na kimelea kingine. Kwa sababu kwenye, okay, let me niongelee hivi, kwenye tukiwa tunatengeneza wine tunatumia yeast ili tupate ile pombe, si ndio? Lakini ikitokea kwamba ile wine wakati unatengeneza imeharibika au imeingiliwa na kimelea ambacho tunaita acetobacter bacteria, kile kimelea kikiingia pale kinavuruga ile hali, ile yeast, yani ile yeast, kile kimelea cha yeast hakifanyi kazi, na kwa sababu hakitofanya kazi, sasa ile bacteria inakula ile sukari ambayo ipo kwenye wine na kuitengeneza kuwa acetic acid, ambayo ile acetic acid hairuhusu mazingira rafiki kwenye kutengeneza ile wine. So pale unakuta yule yeast hawezi kukua kwa sababu yale mazingira sio rafiki Kwake. Na mara nyingi hawa yeast ili kuwaondoa au kuondoa kabisa, unakuwa unachemsha maji na wanakufa. Ndio maana kama ukiamua kuumua amira kwenye maji ya moto sana, ile amira yako haitokuwa, kwa sababu lazima yule kimelea cha yeast awe katika upande wa uhai ili aweze kutengeneza ule mkate na mkate kufura. Nikiongelea swala la yeast, unaweza kusema mbona ninasema wanatoa kwenye mkate alafu kwenye wine, lakini unasema ni kitu kibaya. Hata kwenye spoilage tunaongelea kwamba ukiongelea spoilage, kama kile kimelea hata kama ni kizuri kwa afya yetu hakikutakiwa kuwepo pale pale, imeathiri ile bidhaa, kwa sababu hiki kimelea ambacho kinatengeneza acetic acid ambayo ni vinegar kwa lugha ambayo inaeleweka, vinegar katika uzalishaji wa vinegar ni iko sawa, lakini ikienda kuingilia kwenye uzalishaji wa wine inakuwa pale imekuwa imefanya uharibifu wa ile bidhaa. So unaweza kukuta kimelea hiki hiki kama ni kizuri kwenye bidhaa nyingine kina manufaa, lakini kikienda kwenye bidhaa ambayo haitakiwi kuwepo na kitaleta madhara ambayo hatuhitaji kwenye ile bidhaa, kwa sababu hamna mtu angependa anywe wine ambayo ina uchachu. Kimelea cha tatu ni kuvu, ambao kwa Kiingereza tunawaita mold. Na hii mara nyingi unaonaga kwenye mkate wanatengeneza ile kama kijani kijani, nyeusi nyeusi. Sasa hawa vimelea kwanza wanapenda hali ya hewa, yani wanapenda oxygen. So ukikuta bidhaa ambayo ina oxygen yani katika wakipewa hali ya hewa ya oxygen wanakuwa. Na kingine wanapenda hali yenye joto na hali ya nini, ya giza. Ndio maana hata let's say ukiacha kwenye upande wa chakula, ukistore labda mabegi kwa muda mrefu, umeweka hali ya ujoto ujoto, hali ya unyevunyevu, unawakuta wale kuvu kwenye hata kwenye hizi ngozi, kwenye hivi labda begi la ngozi na kadhalika. Sasa hawa bakteria wenyewe hawapendi, yani wanaweza, ndio shida hawa vimelea, sorry sio bakteria, hawa vimelea ni kwamba wanaweza hata kukua katika hali ya maji kidogo kabisa. Ndio maana unakuta kuna bidhaa ambazo hata si niliongelea kwenye yeast wanataka sukari ambao bidhaa zenye, yani kwenye bidhaa ambazo hazina sukari, zina sukari nyingi, yani sukari ya 66 kuendelea juu, unakuta hawa yeast hawawezi kukua, ila hawa kuvu wanaweza kukua, yani wanahitaji tu maji kidogo. Na kingine shida hawa kuvu ni kwamba hata kwenye upande wa bidhaa ambayo ipo kwenye acid, kwenye zile bakteria yenyewe hakui kwenye acid, lakini kuvu wanaweza kukua. Ndio maana unaweza ukakuta kuvu kwenye bidhaa, kama ukakuta mango piko yako ina kuvu, hata kama ina uchachu na asidi fulani, lakini bado ukaikuta mule. Unaweza ukaikuta kwenye mikate, kwenye mkate, kama hujafunga mkate wako vizuri, hujahifadhi, hewa ikaingia, unakuta wale kuvu wamekua. Na kingine ubaya wa hawa kuvu ni kwamba usipokuwa makini, kuvu naye anatengeneza yeye kuvu kama kuvu anatengeneza tunaita ile sumu kuvu, kwa Kiingereza tunasema mycotoxins, aflatoxins. Ndio maana unaweza hata bidhaa ukakuta umechukua ile bidhaa ambayo kama let's say mahindi, mara nyingi bidhaa, kwa sababu nishasema kwamba bidhaa ambazo hazina maji mengi ndo nakuta inaafektiwa na hii kuvu. So nakuta hata mahindi, ndio maana tunaangalaga sumu kuvu. Na ubaya, unaweza hata ukachukua ile mahindi ukatengeneza ule unga, ukitengeneza ule unga, hata kama utasema nitaupika nitawaua wale bakteria, lakini wale sorry, kila saa nasema bakteria, wale mold wanakuwa tayari wameshatengeneza ile sumu, na ile sumu binadamu akiila ni ina madhara. Hata kama yule mdudu umempika amekufa, lakini kwa sababu tayari kashatengeneza ile sumu ameiacha pale, ile sumu inaweza ikaleta madhara. So ndio maana ukiona tu bidhaa huielewi, ni bora kwenye upande wa kuvu ukaona tayari ile bidhaa ina kakuvu kuvu fulani, usiogope kutupa ile mali ghafi, kwa sababu ukisema kwamba nitaenda nitaitengeneza, unaweza ukakuta ukaleta madhara kwa watumiaji wa bidhaa yako.
So hivyo.
Na hivyo ndo vimelea vitatu ambavyo vinasababisha uharibifu wa chakula. Na kwenye uharibifu wa chakula kutokana na vimelea, tunasema tunafata principle mbili kwenye upande wa usindikaji ili kuzuia uharibifu. Ya kwanza ni kwamba either Tuvitoe vimelea vyote, alafu tuhakikishe vile vimelea haviingii ndani. Ndio unakuta bidhaa kama juisi zako za maboksi, maziwa ya maboksi, ni kwamba pale tunachemsha yale maziwa, tunaua vimelea vyote na tunahakikisha ile bidhaa sasa inapakiwa katika package salama ambayo haitoruhusu tena vile vimelea kunini kuingia. Na njia ya pili ni kwamba tu either sasa tubadilishe mazingira ambayo ni mazingira ambayo yanasaidia ukuaji wa hawa bakteria. Yaani mfano kama tunajua hawa vimelea, mfano kama tunajua bakteria hawapendi mazingira ya acid, basi tutaongeza asidi kwenye ile bidhaa. Kama tunajua labda bakteria wanapenda hali ya unyevu, basi tutahakikisha ile bidhaa tunaikausha ili wale bakteria wasikue au wasiweze kuingia katika ile bidhaa. So hizo ndo principle mbili ambazo zinatumika katika kuhakikisha bidhaa zetu zilizosindikwa haziathiriwi na hawa vimelea. So as always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupitia page yetu Nebiha Food Products uangalie bidhaa zetu za soya afya ambazo ni yogurt za soya, zinawafaa kila mtu na ni nzuri kwa afya yako. Na usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload a new video. Na usisahau kulike, share and subscribe this video. Until next time, bye.